Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Hatimaye shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF mara baada ya vilabu kuweza kufuzu hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika na kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2024 2025, basi shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF wameweza kutangaza ile orodha ya vilabu 30 bora kwa sasa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2024 2025, kwa sababu tumevishuhudia vilabu vikifuzu hatua ya makundi, basi kwa upande mwingine vimeweza kujiongezea alama. Alama hizi zinaifanya klabu moja kutoka nafasi moja kwenda nafasi nyingine. Sasa CAF wameweza kuitangaza orodha ya vilabu 30 bora kwa sasa barani Afrika. Tunakwenda kuitazama orodha hii kwa sababu habari njema ni kwamba klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuna nafasi wameweza kuipanda, na bila kusahau Simba kuna nafasi ambayo wameweza kuipanda kutokana na kufuzu hatua ya makundi kombe la shirikisho kwa upande wa Simba, Yanga kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mda wetu wa nguvu unayetufuatilia, basi unaweza kuwa kuungana nasi kwa kusubscribe kama bado hujasubscribe, lakini kama bado huja comment kwenye video yetu yoyote ile, tunakuomba leo uweze kucomment. Je, wewe ni mshabiki unayeshabikia klabu gani hapa barani Afrika? Sasa kwa upande wa vilabu 30 kwa sasa barani Afrika kutokana na CAF ranking ambayo imeweza kuwekwa kwa sasa, basi klabu inayokamata nafasi ya 30 ni Kaizer Chiefs kutokea Afrika Kusini, ambapo Kaizer Chiefs wana pointi 10. Katika nafasi ya 29 yuko Stade Malien kutokea Mali, ambapo nao Stade Malien wana alama 10 ama pointi 10 zinazowafanya kukamata nafasi ya 29. Nafasi ya 28 yupo Abu Salim kutokea Libya wakiwa na point 10 ambazo wamezivuna katika mechi za CAF. Lakini nafasi ya 27 yuko FC Nouadhibou kutokea Mauritania, ambapo FC Nouadhibou wana pointi 10.5 zinazowafanya kukamata nafasi ya 27. Nafasi ya 26 yupo Coton Sports kutokea Kameruni, ambapo Coton Sports ana alama 11.5 zinazowafanya kukamata nafasi ya 26. Katika nafasi ya 25 yupo Marumo Gallants kutokea Afrika Kusini wakiwa na pointi 12. Nafasi ya 24 ni Future Football Club kutokea nchini Misri, ambapo Future nao pia wana pointi 12, kwa Future yeye yupo katika nafasi ya 24. Nafasi ya 23 yuko Setif kutokea Algeria wakiwa na pointi 14. Nafasi ya 22 ni Dreams Football Club kutokea Ghana wakiwa na pointi 15. Katika nafasi ya 21 yuko Orlando Pirates kutokea Afrika Kusini wakiwa na pointi 16. Katika nafasi ya 20 yuko Etoile Sportive du Sahel kutokea nchini Tunisia wakiwa na pointi 16. Katika nafasi ya 19 yuko Horoya Athletic kutokea Guinea wakiwa na pointi 18. Katika nafasi ya 18 yupo Rivers United kutokea nchini Nigeria wakiwa na pointi 18. Nafasi ya 17 ni JS Kabylie kutokea katika nchi ya Algeria wakiwa na pointi 22, na katika nafasi ya 16 ipo klabu ya soka ya Al Hilal Omdurman kutokea nchini Sudani wakiwa na alama 25. Katika nafasi ya 13 wako Pyramids Football Club kutokea nchini Misri wakiwa na pointi 29. Katika nafasi ya 14 ni ASEC Mimosas kutokea nchini Ivory Coast wakiwa na pointi 30. Nafasi ya 13 ni Young Africans ama timu ya wananchi Yanga Sports Club kutokea nchini Tanzania wakiwa na alama 31. Kwa hiyo tunaona Yanga ndio klabu ambayo inakamata nafasi ya 13 kwa sasa katika vile viwango vya CAF barani Afrika wakiwa na alama zao 31. Katika nafasi ya 12 ni Raja Klabu Athletic ama Raja Casablanca kutokea nchini Morocco wakiwa na alama 35. Katika nafasi ya 11 ni USM Alger kutokea katika nchi ya Algeria wakiwa na pointi 36. Kwa hiyo hapo tumetoka kuangalia klabu ambayo inakamata nafasi ya 30 mpaka nafasi ya 11. Sasa turudi katika ile top 10 ya vilabu bora kwa sasa barani Afrika, vilabu ambavyo kwa upande mwingine vinafanya poa, vinafanya vizuri barani Afrika. Nafasi ya 10 ni CR Belouizdad kutokea nchini Algeria wakiwa na point 37. Katika nafasi ya 9 yuko TP Englebert Mazembe Kungurwa kutokea nchini Kongo, ambapo TP Mazembe wana pointi 38. Katika nafasi ya 8 yuko Atletico Petro de Luanda kutokea nchini Angola, ambapo Atletico Petro de Luanda wana pointi 39 wakiwa katika nafasi ya 8. Nafasi ya 7 kwa ubora barani Afrika klabu ni Simba Sports Club kutokea nchini Tanzania wakiwa na pointi 39. Kwa hiyo tunaona Simba kwa sasa katika vile viwango vya CAF wapo katika nafasi ya 7. Nafasi ya 6 ni RS Berkane kutokea nchini Morocco wakiwa na alama 42. Katika nafasi ya 5 Zamalek Soccer Club kutokea nchini Misri wakiwa na pointi 43. Katika nafasi ya 4 ni Mamelodi Sundowns ama Masandawana the Brazilian ya kutokea nchini Afrika Kusini wakiwa na pointi 54. Nafasi ya 3 ni Wydad Athletic Club ama Wydad Casablanca kutokea nchini Morocco wakiwa na pointi zao 60. Nafasi ya pili ni Esperance Sportive de Tunis wakiwa na pointi 61. Nafasi ya kwanza ni Al Ahly Soccer Club, mabingwa wa kihistoria, mabingwa wa karne 21 wa kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika, Al Ahly wakiwa na pointi 82. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine klabu namba 1 kwa ubora barani Afrika kwa sasa ni Al Ahly, na ikumbukwe Al Ahly, Esperance Tunis, Wydad Casablanca na Mamelodi Sundowns ni klabu ambazo zitakwenda kucheza mashindano ya kombe la dunia ya ambayo yatakwenda kufanyika pale nchini Marekani kwa ngazi za vilabu mwaka 2025. Kwa hiyo faida ambayo Al Ahly, Esperance Sportive na Wydad na Mamelodi Sundowns wameipata ni kwa sababu ya kuwa katika nafasi nne za juu, na ikumbukwe kwa upande mwingine ndio sababu inazofanya vilabu hivi kwenda kushiriki mashindano ya klabu ya kombe la dunia nchini Marekani mwaka 2025. Kwa hiyo tunaona katika vile vilabu 30 bora kwa sasa barani Afrika, mnyama Simba yupo katika nafasi ya 7 huku Yanga akiwa katika nafasi ya 13. Na ikumbukwe kwa upande mwingine Simba Sports Club ndio klabu namba 1 ukanda wa Afrika Mashariki, huku Yanga ni klabu namba 2 ukanda wa Afrika ya Mashariki. Kwa hiyo tunaona kwa sababu Yanga kwa sasa wamefuzu hatua ya makundi kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika, kadri watakavyofanya vizuri, yani wakienda robo fainali wataongeza pointi, basi pointi hizi zinaweza kuwatoa kutoka nafasi ya 13 mpaka kuingia 10 bora, na Simba wakiendelea kufika nafasi za juu kwenye kombe la shirikisho, basi moja kwa moja watajiingizia pointi, na pointi hizi zitaifanya Simba Sports Club kusogea nafasi za juu zaidi. Wanaweza kufika mpaka nafasi ya 4 kwa ubora barani Afrika kwa tukana na utashuhudia Wydad kwa sasa hawashiriki michuano ya ligi ya mabingwa. Kwa hiyo tunaona hii ni faida moja hapo ambayo Simba akiifanya vizuri kutoa ubingwa wa kombe la shirikisho anaweza kusogea mpaka nafasi za juu za rank ya CAF. Nini maoni, nini mtazamo kwa kutokana na orodha hii ya vilabu bora kwa sasa barani Afrika? Je, kwa upande wako wewe ni mshabiki wa klabu gani? Nenda eneo la comment hapo kadoneshe maoni na tutakuja kuyasoma.